Yes, bana, moja kati ya viungo bora kwa kutokea katika ardhi ya Ufaransa ni kiungo Paul Pogba, moja kati ya viungo ambao wanahusudiwa kwamba viungo wenye vipaji vikubwa, lakini ni moja kati ya viungo ambao hawajaonyesha vya kutosha kulingana na kiwango chao ama kuonyesha kiwango chao kutokana na sababu nyingi sana ikiwemo sababu za majeraha za hapa na pale. Karibu sana tuzungumze michezo. Naitwa Nahodha mstaarabu hapana Kodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka, tuko live na nakujuza kuhusiana na hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Na stori kubwa pia ni kumhusu Paul Pogba kusimamishwa na kosa kubwa ni yeye kutumia dawa za kuongeza nguvu ambazo kimsingi katika masuala ya michezo hizi dawa haziruhusiwi za kuongeza nguvu. Kiungo huyo wa Juventus hivi sasa alipita pale United. Paul Pogba amesimamishwa kwa muda na Shirika la Kupima Wanamichezo wanaotumia dawa za kuongeza nguvu michezoni NADO pale nchini Italy, ikiwa ni baada ya kufeli vipimo. Na kwa mujibu wa gazeti moja kutoka pale nchini Italy la Della Sera, Pogba amefeli vipimo hivyo na anadaiwa kukutwa na ongezeko la homoni, ambapo ikiwa uchunguzi wa mwisho utaonyesha kuwa kweli alitumia madawa, basi atafungiwa kujihusisha na michezo kwa miaka 4. Atafungiwa kujihusisha na masuala ya michezo kwa takriban miaka 4. Sasa Pogba ambaye alifanyiwa vipimo hivyo kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Italy ambapo hakucheza hadi sasa, hajasema chochote juu ya kusimamishwa kwake huko, lakini kupitia taarifa iliyotolewa na mahakama ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya kwa wanamichezo nchini Italy inatoa taarifa na ilikuwa inaeleza kwamba mahakama ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya inatangaza kwamba kwa kukubali ombi lililopendekezwa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kitaifa wa kupambana na dawa za kulevya imechukua hatua ya kumsimamisha mwanasoka Paul Pogba kwa kukiuka kifungu cha pili moja na cha pili mbili. Kwa upande wao Juventus pia walitoa taarifa ya kuthibitisha kupokea taarifa hiyo baada ya vipimo ambavyo vimefanyika Agasti 20, 2023. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imetoka kutoka katika mahakama ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya, lakini pia taarifa ya uthibitisho ambayo ameipokea klabu yake ya Juventus. Sasa wakala wake Rafael Pimenta yeye aliyopohojiwa na Tuttosport, yeye anasema kwamba kuhusiana na swala hili alikuwa anatoa komenti yake, na huyo wakala wake bwana Rafaela anasema kwamba tunasubiria uchambuzi zaidi wa vipimo na taarifa kamili. Kwa sasa hatuwezi kuzungumza chochote, lakini nina uhakika Paul Pogba hajawahi kukiuka sheria na ninaweza kukuhakikishia hilo kwamba Pogba hajawahi kukiuka hizi sheria. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote, na hii ni taarifa kumhusu Paul Pogba, kiungo kweli kweli wa Mali. Naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlaya. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.